Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Anajaribu kumtia moyo. Mimi ningelikuwepo siku ile ningemwambia, kama wewe ni bora kuliko watoto 10, kwa nini umeniolea mke wa pili? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tuko pamoja. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Kwa nini umeniolea mke wa pili? Ulikuwa unatafuta nini huko? Kwa hiyo pesa na maneno ya faraja hayakugeuza ufahamu na maamuzi ya mama huyu. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Wangapi wanataka majira yao yabadilike? Wangapi wanataka majira yao yabadilike? Haleluya! Jambo la kwanza, sema jambo la kwanza, lazima nikatae faraja za ovyo ovyo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya! Kama umepanga nyumba na mwenye nyumba mnakaa naye vizuri, hizo ni faraja za ovyo ovyo. Unakaa hapo mpaka unasikitika, unasema jamani, na mwenye nyumba nakaa naye vizuri, miaka inaenda, mwambie hapana, mimi lazima nipate nyumba yangu, nipate mke wangu, nipate gari yangu. Sikia amina watumishi wa Bwana hapo. Sikia amina watumishi wa Bwana hapo. Sema amen. Haleluya. Kama una baskeli na silipi hela kwenye daladala na baskeli yangu, ninakufariji. Hiyo baskeli ni faraja za ovyo ovyo, kwa sababu wako watu ambao wana magari wanatembea tu, wanabonyeza button, gari inafungua shee. Sema sio mtu wa baskeli mimi. Sisikia mimi watumishi wa Bwana. Wangapi ambao wako tayari kuona majira yao yanabadilika? Pia sema amen. Usitiwe moyo na vitumba unavyonunua. Wakati watu wenzako wanaenda supermarket, akifika pale anaingia, anachukua ile gari lile la supermarket, anapita, anaweka sabuni pale, anaweka pale, anaweka pale, anasukuma, anasukuma, mwisho anafika pale kwa keshia, anamwambia ngapi hapo? Ta, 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 ta. Halafu anaingiza kwenye gari. Wewe unaenda sokoni unaanza sagula sagula pale. Hapana, sema haiwezekani. Mimi sio mtu wa sagula sagula. Sikia amina watumishi wa Bwana. Sikia amina watumishi wa Bwana. Haleluya! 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 Hata Biblia inasema sehemu moja, kuna balaa moja baya. Sema balaa. Sema balaa. Akisema ile balaa sio kwenye Biblia, inasema hivi. Balaa hiyo ni hivi. Mwana wa mtumwa amepanda farasi na mwana wa mfalme anatembea kwa mguu. Sema balaa. Sikia, sikia, mnielewa bado. Mwana wa mtumwa anapanda nini? Halafu mwana wa mfalme anafanyaje? Hebu sema hiyo ni balaa. Sikia sawa sawa. Sema tena hiyo ni balaa. Kumuona anapiga sigara yuko Kwenye shangingi. Halafu wewe mwana wa mfalme unatembea unapigwa na maji. Sema ni balaa. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, Mungu ametuokoa sio tu kwenda mbinguni peke yake. Mungu ametuokoa pia na umaskini, ametuokoa pia na matatizo, ametuokoa pia na magonjwa, ametuokoa pia na taabu. Sisikia amina ya kutosha. Sema amen. Sema amen. Sema balaa. Halafu sema kwa jina la Yesu. Wewe balaa, toka. Kuanzia leo lazima nipande farasi. Sema amen. Tuko pamoja. Na mimi natangaza hapa, baada ya nimekanyaga hapa, natangaza kwamba Bwana anakwenda kubariki watu wake hapa katika jina la Yesu. Sisikia amina ya nguvu. Sema amen. Bwana anakwenda kulibariki kanisa hili katika jina la Yesu. Tutakuwa na watu wenye magari hapa. Tutakuwa na watu wenye nyumba hapa. Tutakuwa na watu waliofanikiwa sana hapa. Tutakuwa na watu wenye maduka makubwa hapa. Tutakuwa na watu wenye mabasi yao wanaokwenda kuuza watu kule. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Na hili jengo lazima tunakwenda kulisukuma na kwenda upande huu, tunasukuma. Tunasukuma kwenda huko. Tunasukuma kwenda huko. Tunasukuma kwenda huko. Nasikia amina watumishi wa Bwana. Haleluya. Sijui mchungaji yuko wapi, nataka nimtolee unabii wake wamekaa hapa. Nasema hivi, haleluya mchungaji. Hili jengo hili tunasukuma kwenda upande huu. Tunasukuma kwenda huku kwa jina la Yesu. Tunasukuma kwenda huku kwa jina la Yesu. Tunasukuma kwenda huku kwa jina la Yesu. Na Bwana ataleta maelfu hapa. Sema amen. Halafu litajengwa kwenda juu. Hivi ndio nataka kujenga kesho. Ila muda. Ile ambayo najenga kesho hii, ambayo nataka kujenga ina muda. Jengo lenyewe chini litakuwa na parking ya magari. Na wakati ukuta umeenda hivi, mtu akitoka tumechwaa anaingia kanisani. Magari yanaingia chini, yanaingia chini, yanaingia chini. Halafu watu wa Mungu wanaingia kwenye lifti za magari, wanaingia kwenye lifti, chwaa, wanaingia kwenye kanisa kule juu. Na wakati huo bati lako litakuwa limeendelea kuwa jeupe zaidi, kuonekana kwamba kuna malaika wa Bwana yuko hapa.